Mimi namuomba bora anyamaze, asiseme. Sie tukisema ataona tunamkashifu. Karume mapinduzi hapa, Fatuma Karume hakuwa mke wa Karume, hakuwa kizuka yule. Karume kaenda kaoa wake wengine kwamba Fatuma Karume si mkewe tena. Mimi nikikaa naye Kisima Jongoo, nikiingia mlango wa ndani huyo Ali Karume na Amani Karume nimekaa nao Kisima Jongoo, nazaliwa na waona mie. Sisi 4 na kina Bi Asha Makwega hao na Sekina Saidi Kibiriti pale tukikaa Kisima Jongoo ndio tulipokuwa tukikaa sisi na Ramadhani Mfupa ndio kwa kamisa wa mzee Karume. Mimi naijua family, nimemfundisha gari mimi na Salima Vyamuzi, Fatuma Karume na Karume mwenyewe kwa gari CV5, tukaenda mpaka kwao huko shamba. Sasa kusema kwamba yeye alikuwa hajaliwi, alipokuwa mke wa Karume alikuwa akijaliwa. Picha ile itizame nilokuleteni, waonesheni wananchi picha ile. Iko picha ile nyingine ile nilokupeni ile Fatuma Karume nilompokea Pemba ile, nikakupeni ile. Ile picha inamuonesha Fatuma Karume nilivyompokea Pemba alipokuwa akijaliwa. Nayo nyie lichukua wewe. Unasikia bana? Fatuma Karume alipokufa, alipouliwa Karume, Fatuma Karume hakuwa mke wa Karume, ni mjane wa Karume. Na ndio na hivyo Fatuma Karume kamlilia Nyerere kamsaidia. Fatuma Karume serikali ya Salimini ikimsaidia Fatuma Karume kikweli kweli. Na alipokuja mwanawe Karume kutawala ndio kabisa aliunda kikundi cha Zayadesa pale, na familia ya Karume yote ilikuwa pale inanufaika na tija ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hakupata kitu.
Hapo hapo umeigusia Zaidesa, kuna hili jumba la watoto wa kulelewa, unalizungumziaje la Zaidesa?
Unajua hapa pamechezwa karata pita pata potea. Mzee Karume aliweka nyumba ya watoto Forodhani. Ile ni historical event ya mzee Karume mwenyewe, kama alivyokuwa majumba ya Michenzani, kama ilivyokuwa majumba ya wazee. Ni makosa ya jinai kwa kisiasa kulihamisha jumba lile, ukawaondoa watoto mayatima pale, ukasema unawajengea jengo nje ya mji wa Unguja, tena ukaikodisha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Katumia mamlaka ya Rais Karume kinyume na taratibu. Lili ni suala na lazima lihojiwe.
Toa maoni yako. Dakika 15 zako zishakwisha.
Maoni yangu, nataka kuwanasihi jamaa zangu, hasa jamaa zangu wa Kipemba. Jamani, vurugu ya nchi hii tunaileta Wapemba. Tunaileta Wapemba. Tena vurugu hii hatuifanyi Pemba, tunaifanya nchi ya watu Unguja, wenyewe wa Unguja. Mie niliyekuja Unguja toka ya 55 mpaka leo hapajawa kwetu Unguja. Kujidai tu kwamba haki ya kiraia inanipa haki, hizi haki zina tabaka. Mke uliomwoa ndugu, kaka, huwezi kumchukua wakati wa uhai. Sasa sisi hatuwezi kujinasibu kwamba Unguja wa Pemba ni yetu. Uongo, ni propaganda. Lazima tuamke, sisi tumekaribishwa Unguja, tukae kwa udhu na kwa tusilete kasheshe. Majigambo ya kwamba yakitokea vurugu hapa tunaweza kuikabili, hatuwezi. Hatuna ubavu wa kukabili vurugu ya Zanzibar wa Pemba hapa, hatuna ubavu huo. Na mara nyingi itokea vurugu viongozi hukimbia. Leo Mpemba ukenda huku mpaka Bububu, ukenda huku mpaka Fuoni, ukenda huku mpaka Dimani. Je, Wazanzibari waliotoka hapo mpaka Mkokotoni, huku mpaka Bwejuu, huku mpaka Makunduchi, huku mpaka mwisho wa njia ya Nyamba Saba, wakija kutuvamia tutapambana nao? Tutawaweza? Tusidanganyane jamani. Haya maneno na vita si kitu cha kuomba. Kujidanganya kwamba vita vinaweza kuvipambana, vita hatuviwezi. Vita havina macho. Na wingi wa Wazanzibari wa Unguja wenyewe waliokuwa hapa hatuna uwezo wa kuwashinda. Tusalimu amri. Kama tumeona vurugu imetutosha, turudi Pemba tudai kisiwa chetu. Wale wajumbe wote tunapeleka Umoja wa Mataifa kudai utawala wa Pemba. Twenzetuni tukajitawale Pemba na tukawatawaze viongozi wetu kule Pemba kwa ridhaa yetu wenyewe. Tuwaachie Unguja nchi yao, tusidanganyane. Ikifika kweli tutatafutana hapa. Kwa hivyo na nasihi, nasema tukae kwa amani, tukae kwa udhu, tuheshimu nchi ya watu.
Kama tunataka kufanya vurugu, twenzetu ni Mwanzini mkoani pale, tukajuane pale, tufanyane vurugu yetu wenyewe kwa wenyewe. Kama tutataka nchi yetu tukaungane na Mombasa, tutakwenda. Lakini tusilete vurugu Unguja, hapa si kwetu. Ni nchi ya watu, wala tusidanganyane. Uraia wa kugaiwa watu wenyewe wanaweza kuufuta dakika 5 tu wakwambia si raia tena. Na ndio maana mtu anaringia kwao, haringii kwa watu, hata kama umeishi miaka mia. Na ndio maana tukasema Jamshid kwao Omani si Unguja, harudi tena hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Na nani na kwa sababu gani? Sababu zipo na wafanyaji wapo. Mapinduzi ya 64 yaliandaliwa na Umoja wa Vijana, ambayo mimi ni mmoja katika viongozi hao. Mheshimiwa Moyo baada ya kuunda Umoja wa Vijana alirudi Trade Union. Kilichokuwa kikifanyika ndani ya maandalizi ya mapinduzi Moyo hakijui. Moyo alibahatika baada ya mapinduzi kukamilika, Mzee Karume kwa sababu alimtumia kuanzisha Umoja wa Vijana, halafu akamrudisha Trade Union, akamruzuku kumpa nafasi katika Baraza la Mapinduzi. Na Baraza la Mapinduzi la kwanza ni hili, na Mheshimiwa Moyo utamwona hapa yupo, ukimtizama Moyo yupo huyu hapa. Hili ndio baraza la mwanzo la mapinduzi, sio kamati of 14. Kuna kamati of 14 iliyopindua, lakini kwa kufanya baraza la mawaziri, hata kama wewe hukupindua, ukiingia leo kuna wajumbe wanajiita memba, wajumbe wa baraza la mapinduzi, kina Seif Sharifu hao wote wanaita memba wa baraza la mapinduzi, kwani wao walipindua? Na ndio maana hawaipendi neno baraza la mapinduzi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Wameleta kila hoja, serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ya kinini, wanataka kuondosha hili neno mapinduzi. Linawachukia. Kwa nini liwachukie? Waliopinduliwa ni kundi lao. Baada ya kufanya mapinduzi hapa 64, Umoja wa Vijana walipo organize mapinduzi, wakaipindua nchi kwa usiku mmoja, wakakamata dola. Na wakati huo Umma Party ishapatikana ya babu. Jamshid akakimbizwa Unguja hapa, akakimbia, akaongozwa Nyerere akasaidia na serikali ya Kiingereza, akapelekwa Uingereza. Sasa unajiuliza, Jamshid asili yake kwao Omani, ni pati ya ufalme wa Omani. Kipi kilichomfanya asende Omani? Serikali ya Omani, tizama ubaguzi wa Kiarabu, mtu wao wao wenyewe, kabila yao, na wanamjua kwamba huyu ni royal family. Utawala wa Omani wanamkataa Jamshid asende, na ndio maana akakwama Unguja, nini Uingereza. Kakwama Uingereza kwa sababu dola ya kifalme kule inamkataa asende, hana haki ya kwenda kule, anakataliwa. Kwa nini anakataliwa? Kwa sababu akenda kule atakuwa yeye ni sehemu ya utawala na atataka haki. Sasa Jamshid kazuilika Uingereza. Tokea mapinduzi kuna kundi la waathirika wa mapinduzi ya Zanzibar, hao wanaohusiana na hao wanaoitetea serikali ya serikali tatu. Kundi hilo linalodai mustakabali wa Zanzibar. Jumuiya iliundwa kule, Jamshid, Seif Sharifu na wengineo wanashirikiana na kikundi hicho. Jamshid mwenyewe, dokumenti hii hapa, mpaka leo ametoa statement kwamba yeye hajaukataa ufalme wake Zanzibar na anaendelea kuudai. Huu ni jumuiya inayoitwa Mustakbali wa Zanzibar na Mzalendo Net. Hii ni taasisi iliyoko nje ya Zanzibar, imeundwa Uingereza, Denmark na nchi za Kiarabu, na wengi hawa ni masalia ya waliopinduliwa, wanashirikiana na hao wakina CUF ili kudai Jamshid arudi Unguja. Hapa Jamshid yupo na watoto wake wote hawa wametajwa kwamba hawa wana asili ya Zanzibar, na hii serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa msingi wake ni kutaka kumrudisha Jamshid. Kura ya umoja wa kitaifa.
Watu wanaishangilia na wanaipigia debe sana. Sheria ilitengenezwa hapa ya serikali ya umoja wa kitaifa, imepitishwa katika baraza la wawakilishi. Sheria iliyopitishwa imetiwa katika katiba hii ya Zanzibar mwaka 2010. Hii katiba hii iliyopigiwa kura ya maoni ndiyo hapana, hii sio katiba. Leo watu wanasema katiba ijadiliwe na wananchi. Katiba tulionayo Zanzibar katika umoja wa taifa hii, wananchi ilipigiwa kura hii, waliulizwa. Kilichoingizwa humu, hii ni ya katiba aliyotengeneza Aboud Jumbe, kimeingizwa hii maslahi ya serikali ya umoja wa kitaifa na mafao yao. Kwa kura hii ilitengenezwa hii, mwananchi anaambia, je, unakubali kuwepo kwa muundo mpya wa serikali mara baada ya uchaguzi mkuu 2010? Muundo mpya, sio katiba mpya. Tunadai katiba ya muungano tuipigie kura na kuiuliza. Kwanza hii yetu ya Zanzibar tumeiuliza? Katiba nzima hii imeingizwa hii tu ndio iliyopigiwa mfuko, halafu ikawekwa bracket kwamba watu hawana haki ya kuibadilisha mpaka wakaulizwa wananchi. Leo inawekwa kikwazo kuwalinda hawa mahizibu ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, tusiweze kuwaondoa. Kuna makasoro nyingi humu, mapungufu mengi yamo, lakini watu hawayaulizi, wala kafu hawaizungumzii, wala Mwamsho hawaizungumzii. Wanazungumzia katiba ya muungano. Bahati mbaya hii serikali ya muungano leo imeleta kitu cha kuwapa watu nafasi wazungumzie juu ya katiba ya muungano. Badala ya kuzungumzia katiba hii ya muungano, watu wanazungumzia kuutukana muungano na kuusubu. Mapinduzi yetu Zanzibar kwanza yamemgomboa Mswahili kupata uhuru wake. Leo Mswahili anakaa mpaka Mji Mkongwe, hakuna mipaka, huwezi kumzuia. Zamani ilikuwa husubutu kuja Mji Mkongwe, aliokuwa akija ni maboi, mabawabu, na bahati mbaya maskini. Mimi nataka kuzungumza na ndugu Haji Omar Khair. Ndugu yangu, itizame Tumbatu wakati wa ukoloni. Hawa Watumbatu hawa ndio waliokuwa maboi wa Waarabu Mji Mkongwe, ndio waliokuwa wachukuzi katika maduka ya Wahindi na Waarabu. Wachukuzi wa Unguja na Pemba walikuwa ni watu kutoka Tumbatu. Ndugu zangu, mie upande mmoja nahusu Tumbatu, jamaa zangu, ndugu zangu ndio waliokuwa Tumbatu. Pale Chake Chake kulikuwa na mshiri mmoja akiitwa Salim Subeti, pale karibu na koti maduka akiitwa Milango Saba. Watumbatu watupu ndio walikuwa wakimbebea gunia za